Bwana, wiki ya pili ya mashindano ya Mashujaa Dance 2024 ndio hii ambayo imefika vizuri kabisa, na hapa ambako tupo ni Nangurukuru. Hapa ni Mashujaa Business Center. Hapa ni sehemu ambayo tukio kubwa linafanyika kwa sababu ni sehemu ambayo moja tu kwa kusini kwa Tanzania. Hili tukio linafanyika kwa mwaka 2024. Sasa mimi nataka nikuoneshe mazingira namna ambavyo yapo, lakini pia namna ambavyo maandalizi yapo kwa wiki hii ya pili, kuona namna gani ambavyo yale makundi yanakwenda kufanyika kwenye ile stage, lakini sehemu ambayo inapatikana vyakula. Hebu sogea kidogo, nikuoneshe mazingira jinsi ambavyo ilivyo, stage ikoje, VIP iko vipi, lakini pia chakula kinapatikana vipi kwa hapa Mashujaa Business Center. Hapa ni Nangurukuru. Cha msingi tu wewe kuwa na sisi mpaka mwisho ambako tunakueleza kila kitu ambacho kinaendelea hapa, si ndio? Sasa njoo huku juu nikuoneshe kitu ambacho kinapatikana na mazingira jinsi yalivyo kupitia hapa Mashujaa Business Center Nangurukuru. Wakati tunakuja hivi lazima kidogo upandishe ngazi hizi. Tizi kidogo hivi, lakini la kuchangamsha kidogo mwili. Pale tulikuwepo chini, lakini hapa ni juu kabisa ambako huku sasa kama ambavyo unaona, ukipanda kabisa hivi, kwanza kabisa unakutana na sehemu ya vinywaji. Pa unapata vinywaji vya aina tofauti tofauti kama ambavyo unaona biskuti, majuisi, lakini pia kuna juisi za matunda kutengeneza zile kama ambavyo unaona pale, unapata kila kitu, maji, Swahili wote yanapatikana hapa. Ukipanda tu, cha kwanza lazima usiuze kona, Swahili Water na vitu mbalimbali, volcano na vitu kama hivyo unavipata hapa Mashujaa Business Center. Tukio ama muonekano mkubwa kabisa na jinsi ambavyo unaona. Wakati tunaingia pia kuna jengo kubwa kabisa lile pale. Kule unapata chakula ama vyakula mbalimbali. Kwa mfano ugali unapata kule, wali. Sasa wali unapata wali nyama, wali samaki, wali mboga mboga, ugali pia unapatikana kule, kila kitu unapatikana kule. Kwa hiyo ukifika hapa unamaliza hoja zako zote kuhusiana na chakula, kuhusiana na vinywaji. Huku upande wa pili, hebu sogea kidogo. Upande wa pili huko sasa nadhani kuna vitu vingi sana. Okay, hapa kuna bishosi kidogo hapa tuongee naye kwanza. Huyu ni sehemu ambayo unapata vinywaji, lakini pia kuna biskuti tofauti tofauti. Inawezekana akatuelezea vizuri zaidi. Kuna biskuti. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ashura.
Ashura. Nimeona kuna biskuti tofauti tofauti pale, lakini pia vinywaji. Okay, wewe hapo unatoa huduma gani wewe kama wewe?
Mimi hapa huduma nazitoa hapa, nauza biskuti za aina tofauti. Kuna biskuti za maziwa, biskuti za chokoleti, biskuti za strawberry. Nauza hizo pia, nauza na maji. Kuna bigi, pipi nauza. Zote huduma zinapatikana hapa. Mimi ndo muuzaji hapa.
Okay, hebu waambie wale ambao wanatufuatilia sasa hivi, neno lako lipi?
Nani?
Wale ambao wanatufuatilia wanatuangalia sasa hivi unawaambiaje?
Nawaambia kama wako mbali basi wakaribie hapa Nangurukuru Business Center. Hapa kuna huduma nzuri, pia kuna wafanyakazi ambao waliobobea, kwa wakija hapa watapata huduma kwa urahisi na nzuri zaidi.
Okay, asante sana. Biashara, ndio?
Ndio.
Okay. Kama ambavyo umesikia, vitu vingi vinapatikana hapa, biskuti aina tofauti tofauti za maziwa, chocolate zipo hapa. Kwa hiyo usijiulize kabisa. Sasa njoo nikuoneshe eneo ambalo eneo kubwa na muhimu kwa kipindi hiki ambacho si tupo hapa Mashujaa Business Center Nangurukuru. Hapa ambako napita, hii ni mlango mkubwa kabisa wa kuelekea upande wa VIP. Kama ambavyo unaona unapanda hivi kidogo ukienda VIP. Hebu sogea kidogo nikuoneshe, kwa sababu hapa tunakwenda kwa vitendo kidogo. Vitendo vinahusika sana. Kama ambavyo unaona napanda hivi, mimi hapa sasa hivi napanda kwenye stage ya VIP. Hapa sio ambapo wanachezea ama mashindano yanafanyika, hapana. Hapa ni sehemu ambayo VIP wale ambao wanakuja kushuhudia haya mashindano kiukaribu kabisa wanakaa hapa. Na hapa ambapo nimekuambia ni sasa hivi ni maandalizi, baadaye panabadilika hapa, kutakuwa na viti, kutakuwa na huduma zingine ambazo zinapatikana hapa tofauti na kule ambako tumeona kwa kawaida. Kwa hapa kunakuwa na huduma tofauti kabisa, viti vizuri, vinywaji vinakuwepo hapa na wahudumu ambao wa kipekee ambao wanakuwepo hapa kwa ajili ya huduma tu ya VIP. Kama unaona hapa, ukikaa hapa stage ambayo inakwenda kufanyika shughuli kubwa ni hii hapa. Na ndio maana hapa pameitwa VIP. Kwa hiyo kinachofanyika pale mimi nakiona kama ni yani kwa mita kadhaa tu hivi. Ile ndio stage kubwa ambayo inafanyika shughuli yote ya madensa wetu 2024 ile Mashujaa Business Center au Mashujaa Dance 2024, wale shughuli inafanyika pale. Kwa hiyo hapa tuko na VIP.
Kwa ukifika kwenye mashindano wewe tunachagua sehemu gani ya kukaa. Unahitaji kukaa VIP au unahitaji kukaa kule kwa kawaida mchanganyiko, kuendelea kushuhudia na kuona kile ambacho kinaendelea kuhusiana na mashindano yetu ya kucheza. Hiyo ndio stage, mazingira jinsi yalivyo. Kwa kule kwa mbali kama nakuangalia hivi, kule ni counter, ile ni counter kubwa kabisa ipo pale. Pale unaweza kukaa kama unaona hapa kuna viti vile pale, lakini pembeni pia vimezungukwa na viti. Kwa hiyo kule huduma zinaendelea, counter kubwa, vinywaji vyote vinapatikana kule. Ndugu zetu wale wa moja moto moja baridi, unaweza kusogea pale, maisha yanakuwa mazuri sana. Wakati kule nakuelekeza upande wa pili sasa huku tabii tusogee kidogo tuone mazingira jinsi yalivyo. Huku ndo wale ndugu zangu ambao masuala ya msosi, ngoja kwanza tushuke kidogo hapa chini. Njoo kamera yangu, kameramani wangu bwana. Hapo nabii kidogo tushuke chini tuoneshe Watanzania kile ambacho kinapatikana hapa Mashujaa Business Center. Hapo upande wa pili ni sehemu ambayo unapatikana vyakula mbalimbali. Hebu sogea tuoneshe kwanza. Usije tukazungumza kwa maneno tu alafu vitendo wakati vinahitajika hapa. Kama ambavyo unaona hapa kuna mishkaki, kuna nyama hapa choma, mbuzi, vitu kama hivyo, lakini pia kuna ndizi hapa, ndizi choma hizi hapa, chips yai, chips kuku kavu zipo hapa, mayai ya kutosha tu, maisha yanakuwa mazuri na vitu vingine, mazaga mengine siwezi, yani mpaka mwenyewe nayashangaa. Itabidi nizungumze na mwanangu hapo kwanza, Bigi. Bigi mchoo kwanza mzee wangu. Kama unaniona hivi kama unaona nikimbia hivi sielewi. Mambo ni aje?
Fresh wewe ndugu yangu.
Nyama mwingi.
Nyama ni mwingi baba.
Eneo lako hili hapa nimeona kuna nyama, kuna viazi, sijui ndizi na nini. Nini na nini kinapatikana hapa?
Bwana hapa ni unyama mtupu yani. Hapo ndo chips kavu, chips mayai, mishkaki, ndizi, nyama choma, kuku wa kuchoma kienyeji, kwa kuchoma kisasa, samaki wa kuchoma, kila kitu kiko shazi Kinapatikana hapa Mashujaa Business Center.
Kinapatikana hapa. Unyama mwingi. Wale ambao hawajawahi kufika hapa na wanatamani kidogo wakifika hapa waone kile kinachoendelea hapa, unawaambia nini?
Mimi nawaambia wakaribie sana. Maana tunatoa huduma nzuri, vyakula viko safi kabisa. Nakaribisha sana wote. Naomba kwa siku ya leo watu waitike wito wetu. Maana leo tuna vumala kutosha hapa.
Tukio kubwa linaongeza uthamani wa Mashujaa Business Center, ile michuano ya Mashujaa Dance 2024, si ndio?
Yeah.
Tunajipanga vizuri kwa ajili ya huduma hizo zote watu ambao watakifika hapa.
Yeah, tuko vizuri na tumejipanga.
Kila kitu kiko sawa.
Na tunakaribisha sana wafike kwa wingi tena. Hawezi kukosa kitu, vyote vipo.
Nakubali. Mimi nakuita Bigi, sijui unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa kwa hiyo maarufu wanaita Ngole.
Ngole.
Lakini naitwa Abubakar Rashid Ngonyani.
Maarufu Ngole.
Mchuzi mwingi nyama kidogo.
Nakubali. Unyama mwingi nakubali sana. Hebu sogea kwa jamaa, mwishoni kamaliza hivi mchuzi mwingi nyama kidogo. Hapa ni sehemu ambapo pia vinapatikana vitu vingine tofauti tofauti. Wale wazee wa vimiminiko, kwa maana hapo unapata chai, kahawa, unapata pia maziwa, lakini kama ambavyo unaona kuna vitafuno muda wote unapatikana vitafuno, kuna chapati, maandazi, kuna hapa nimeona sambusa nyama, lakini pale kuna keki pia zipo hapa, si ndio? Ndizi zile pale za kuchemsha, kila kitu inapatikana. Kwa hiyo muda wote ambao tukifika hapa unapata huduma kutokana na muda ambao umefika. Mambo yanakuwa safi kabisa. Hii ni Mashujaa Business Center. Tupo bwana Nangurukuru hapa mzee wangu. Tupo Nangurukuru hapa. Sasa tupande kidogo hapa juu tuelekeze ndugu zetu kitu ambacho kinapatikana huko kwa ndani kabisa huko. Hili ndio jengo kubwa ambalo wakati mwanzo kabisa nimekuelekeza kwamba ukifika kuna jengo kubwa ambalo lipo ambalo huko sasa ukipanda humu ndani kuna huduma zingine tofauti, na kila sehemu bahati nzuri kuna wahudumu wake kama ambavyo umeona kule, kila sehemu unapata huduma tofauti, na huku ndani pia kuna wahudumu wake tofauti kabisa. Hebu njoo kidogo tusogee. Huku ukiingia ndani kunapendeza kidogo, kunapendeza ya. Kuna mandhari fulani hivi, hata ukiingia upepo ule wa nje tofauti na upepo wa ndani ambao unaopata huku. Kama mazingira jinsi yalivyo, pako vizuri, pamependeza, vitu vimepangwa vizuri. Kwa ukifika ni huduma yako tu wewe kukaa wapi ambapo unatamani kukaa. Wahudumu kama ambavyo unaona hivi, mambo safi kabisa. Hebu sogea kidogo kutuonesha sehemu ambayo kubwa kabisa ya tukio, kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Hapa ndiko ambako vitu vyote vinapatikana. Mwanzo nilikwambia kwamba ukiingia hapa ndani unapata vyakula kama vile ugali, wali, hasa kuna wali samaki, wali mboga mboga, wali nyama, yani kila kitu kiko hapa. Hebu sogea kidogo tuulize wahusika kwanza, wao ndio watatuelezea vizuri kwanza. Kitu gani ambacho naona kuna samaki mzee, mafishi ya kutosha haya. Kuna mafishi ya kutosha mzee wangu haya, mambo ya Nangurukuru. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Hija.
Hija. Mbona unajificha vipi? Utaki kutuonyesha samaki?
Bwana, mimi nimejaribu kidogo kuelezea Watanzania kuhusiana na kitu ambacho kinapatikana hapa. Kuna ugali, wali samaki, wali nyama, wali mboga mboga, si ndio? Inawezekana kuna vitu vingine kama ambavyo nimeona hapa kuna samaki na vingine vipo hapa. Labda tuelezee hapa ukiingia ndani huduma gani nyingine ambayo inapatikana, vyakula vya aina gani?
Kwa upande wa chakula kuna wali mweupe, kuna pilau, kuna ugali. Alafu kuna rosti ya viazi, kuna makange ya samaki, kuna samaki wa kukaanga, kuna makange ya kuku, kuna ndizi za kuchemsha, kuna mboga za majani. Alafu upande wa vinywaji kuna juisi fresh ya matunda kama embe, nanasi, parachichi, tikiti maji, ndizi. Ni upendo wako, kitu unachohitaji ndio kitu kinachopatikana.
Kwa wakati gani hivyo vyote vinapatikana?
Niseme tu kuwa wote ambao mmeshiriki haya mashindano ni
Masaa 24 au ikifika 12 huduma zingine ziendelee au inakuwaje?
Ni masaa ya 24 kwa hesabu za kawaida, na oda zinapatikana kwa hitaji lako linavyoruhusu.
washindi. Tumepita hapa, tulikuwepo tangu mchana, tumeweza kuona project nyingi na tumeweza kuona jinsi ufanisi ambavyo umezidi kuboreka mwaka baada ya mwaka.
Wale ambao kwa mfano mtu anakuwa na shughuli yake, anahitaji chakula kwa oda fulani, yani kwa idadi fulani, yani kwa wingi tofauti na vile ambavyo moja moja, hiyo pia ipoje?
Wote tulioshirikiana mashindano hapa ni washindi. Hata kama hautafika prize pool, mjue kuwa mmetoka hapa mkiwa washindi.
Hiyo ni swala la management, unaweza ukaongea na management wakajadili na wewe, alafu mkafikia mwafaka mnahitaji kwa bei gani.
Nimalizie tu kwa kusema kuwa muendelee kuwa na hali hiyo hiyo ya kuwa wabunifu, muwe na
Hiyo ni biashara, ni makubaliano.
Kwa maana kwamba hiyo huduma pia ipo.
uwezo wa kuendeleza hizi
Yeah.
Asante sana bwana.
vision zenu
Kuna cha kuonja hapa?
Cha kuonja hamna.
zinapoendelea kwenda vyuoni, ili muweze kuzikuza na ili tuweze kuleta mafanikio makubwa zaidi kwa University ya.
Bwana, hivyo ndio vitu ambavyo vinapatikana hapa Mashujaa Business Center kama ambavyo umesikia, chakula, vitu vingi vipo, lakini kuna juisi ambayo yeye pia amezungumza hapa ndani. Hebu sogea kidogo kwenye juisi kuzipo. Kwa mfano unaona pale kuna juisi mbalimbali, kuna matunda pale hapo. Kwa mazingira yako mazuri kabisa. Wakati upo hapa, hapa ni sehemu ambayo wanakaa watu mchanganyiko, lakini pia pametengenezwa sehemu nyingine ya VIP. Kidogo kule nyuma yangu kama ambavyo unaona, kule ni VIP. Kwa hiyo kama ukifika hapo, kama unahitaji kukaa kule VIP, unakaa kule na unaagiza chakula, unaagiza chochote ambacho unachokihitaji, unatulia kule. Kule nako kuna huduma nyingine tofauti kama ambavyo unaona mazingira kwa mbali kidogo hivi. Unatulia kule, unapata chakula chako, unaenjoy wewe na familia yako. Wale ambao wanapenda kutembea na familia ni vizuri zaidi wakifika hapa Mashujaa Business Center, wakafika kule VIP wakaagiza chochote kile ambacho wanahitaji wao, wakakaa kule wakatulia, kwa sababu kuna utulivu, kuna hali tofauti kabisa na huko ambavyo ipo. Kwa hiyo haya ni mazingira ambayo yapo hapa Mashujaa Business Center Nangurukuru. Cha msingi tu wewe kufika hapa na kuendelea kushuhudia na kuona kile ambacho kipo, lakini kupata huduma mbalimbali. Wale ndugu zetu ambao wanatoka Dar kuja mikoa ya kusini wasikose kushuka hapa Mashujaa Business Center, lakini wale ambao wanatoka kusini kwenda Dar hakikisha kwamba wanafika hapa, si ndio? Bwana, tumezunguka kidogo na kuona kile ambacho kinachoendelea na tumekuonesha vitu vingi sana kwa hapa ambavyo vinapatikana. Cha msingi wewe kutufuata na kuendelea kufuatilia kupitia Mashujaa TV Official. Kila kitu nakuwekea hapa, mambo yanakuwa safi kabisa. Mimi ni Casto Boy.
Subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila kinachotokea muda wowote hapa hapa Mashujaa TV.